Na tukielekea katika masuala ya elimu ni kwamba wakati mtihani wa kitaifa wa KCSE unapoendelea, makaratasi ya maswali ya mtihani huo yanayoonekana kusambaa, hivyo basi kutishia ubora wa matokeo yake. Baraza la mitihani nchini KNEC limekuwa likipewa shinikizo la kuahirisha mtihani huo hadi mwaka ujao, ila baraza hilo limeshikilia kuwa mtihani huo utaendelea kama ulivyoratibiwa. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Chama cha walimu nchini KNUT kimewataka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi na afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini KNEC Joseph Kivilu kujiuzulu kufuatia kusambaa kwa makaratasi ya mtihani wa kidato cha nne. Hata hivyo, chama hicho cha walimu kimetishia kutosahihisha mtihani huo iwapo baraza hilo la mitihani halitabanduliwa. Maswali ya mtihani huo yamekuwa yakisambazwa kwa njia ya simu. Juma lililopita, baraza hilo la mtihani lilionya wanafunzi dhidi ya kutohadaiwa na walaghai wanaosambaza makaratasi hayo, huku ikisemekana kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wale wa anuai wamekuwa wakijihusisha na shughuli hiyo. Kamati ya mitihani katika baraza hilo linasemekana kuandaa mkutano wikendi iliyopita ili kujadili suluhu kuhusiana na swala hilo. Kulingana na sheria, yeyote atakayepata vifaa vya mitihani na kuweka wazi yaliyomo ndani ya vifaa hivyo kwa watu wasiokuwa na idhini kupitia maandishi au mdomo, kuharibu kwa nia mbaya vifaa vya mitihani au kupiga chapa vifaa vya mitihani bila idhini, atashtakiwa na kupigwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miaka 3 au adhabu ya zote mbili. Zaidi ya watahiniwa 500,000 walisajiliwa kukalia mtihani huo wa KCSE mwaka huu. Je, kuchacha kwa usambazaji wa makaratasi ya mitihani huo huenda unachangiwa na walimu kurejea shuleni baada ya mgomo wao uliodumu wiki 5 wa kushinikiza kuongezwa kwa mishahara yao? Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukielekea mahakamani, shahidi wa mwisho katika kesi ya mauaji ya msichana wa miaka 14 Kwekwe Mwandaza ametoa ushahidi wake hii leo katika mahakama ya hapa Mombasa. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola na taarifa hiyo kutoka mahakamani.
Akitoa ushahidi wake, Evans Okeyo ambaye ndiye afisa mchunguzi katika kesi hii ameambia mahakama kuwa anaamini washukiwa katika kesi hii Veronica Gitahi na Isa Mzee ambao ni maafisa wa polisi walikuwa na nia ya kutekeleza mauaji wakati walipovamia kijiji cha Maweu, kaunti ya Kwale. Kwekwe Mwandaza aliuawa mwezi Agosti mwaka jana wakati maafisa wa polisi walipovamia nyumbani kwao kutekeleza msako wa kumnasa mjombake George Nzani aliyeshutumiwa kutekeleza uhalifu ikiwemo mauaji. Mahakama itatoa mwelekeo wake hapo kesho kuhusiana na kesi hii baada ya upande wa utetezi kumuuliza afisa huyo mchunguzi maswali yao kutokana na ushahidi aliotoa hii leo mbele ya mahakama.
As long as not in a straight line, even in an inclination, any other part.
Now this rifle, how far would it fall, that cartridge?
It depends, it can fall 3 meters, 4 meters.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.